Yes, hii ni Data Sports, no bla bla, na mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Nikukumbusha tu ya kwamba tunapoa nguvu na Mabati Bora TZ ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae pia yanapatikana. Karibu mwanamichezo mwenzetu kunako Data Sports, no bla bla. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mzee wa data bwana. Tunazungumza baada ya furaha kubwa sana ya Watanzania kufuzu AFCON 2023. Ndio, timu ilifanya vizuri sana, lakini Kibu Dennis bwana alionekana mwamba kule mbele akiwa anaongoza safu ya ushambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Alionekana mwiba kwa wapinzani bwana Algeria. Kila saa wanamchezea madhambi, walimchezea madhambi mara kadhaa mbele kule akiwa anauasha kweli kweli. Lakini pia tukiwa tunashambuliwa alikuwa na si haba mzee wa data, anaonekana nyuma huko akiwa anazuia. Mimi nataka tuambie kile ambacho alikifanya Kibu Dennis, Kibu D. Ile ilikuwaje kitaalam zaidi bwana wewe si mzee wa data, tupe mambo yale mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Utuambie nini hasa ambacho alikifanya zaidi na nini hasa ambacho kilipelekea yeye kuonekana bora nyakati zote katika mchezo huo. Karibu utuambie mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Fala tafadhal mashkudhal mzee. Karibu utuambie.
Yes, Bwana Cisco, Kibu Dennis Prosper ni miongoni mwa nyota waliong'ara katika mechi ya Stars dhidi ya Algeria na kuwezesha mipango kazi ya mwalimu Adel Amrouche wa Taifa Stars kufanikiwa kwa 100%. Ndiyo, kama tunakumbuka vizuri, Taifa Stars katika mechi dhidi ya Algeria, lengo lake kubwa ilikuwa ni walau kupata pointi moja na hivyo kufikisha pointi 8 katika kundi lake la F na kufuzu kwa fainali za AFCON ikiungana na Algeria ambayo tayari ilishafuzu kabla ya mechi ile. Katika uchezaji wao Stars, majukumu makubwa ya mchezaji kama Kibu Dennis Prosper aliyekuwa katika eneo la kiungo cha ushambuliaji ilikuwa ni pamoja na kuwa na kasi muda wote, akihakikisha kwamba timu inaposhambuliwa anaungana na wachezaji wenzake katika kuhakikisha wanakuwa wengi katika eneo lao la ulinzi na hivyo kutowapa nafasi Algeria kuwadhuru. Ndio, huo ndio ulikuwa mpango mkuu, kwa sababu kubwa zaidi ilikuwa ni sare. Sare au suluhu ili kupata hiyo pointi moja. Kama ni ushindi basi hiyo ni kitu cha ziada. Na unapocheza na timu kama ya taifa ya Algeria, unaona kabisa kwamba ni timu iliyosheheni vipaji, ni timu yenye uwezo mkubwa, ni timu ambayo kabla ya mechi hii ilikuwa tayari imeshashinda mechi 5, ikiwamo kuifunga Taifa Stars kwenye uwanja wa Mkapa mabao 2-0. Sasa kulikuwa hamna namna nyingine isipokuwa wachezaji kujituma muda wote, wachezaji wa safu ya kiungo cha ushambuliaji kuhakikisha wanaungana na wenzao katika kuzuia katika muda wote wa mechi, kwa sababu lengo mama lilikuwa kuhakikisha timu haidhuriwi ili kupata hiyo sare inayohitajika na hatimaye ikapatikana. Kibu Dennis Prosper anatajwa kuwa ni miongoni mwa kundi namba 2 la wachezaji wa Stars waliong'ara zaidi katika mechi dhidi ya Algeria. Ndio, katika baadhi ya majukwaa ambayo yalifanya uchambuzi wa kina, majukwaa mbalimbali ya kimataifa yakitumia teknolojia mbalimbali yalionyesha kwamba mchezaji Novatus Dismas Miroshi alianza kama beki tatu. Huyu ni wa mchezaji mpya wa klabu ya Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Yeye ni miongoni mwa wale walioongoza kwa asilimia nyingi za ufanisi. Yeye pamoja na Mzamiru Yassin pamoja na Simon Happygod Msuva. Katika chanzo kimojawapo kinaonyesha hawa ni nambari 1 kwa kiwango cha ufanisi katika mechi hiyo. Walipata 3.1 kati ya alama 5. Hivyo ni baadhi ya vyanzo. Lakini namba 2 walionyesha kiwango bora zaidi walikuwa ndo kundi hili ambalo linamhusisha Kibu Dennis Prosper, pia linamhusisha Bakari Nondo Mwamnyeto na golikipa Beno Kakolanya. Wote walikuwa na alama 3 kati ya 5, sawa sawa na kiwango cha uvujaji jasho cha ufanisi cha 60% katika kufanikisha mipango ya Stars. Sasa Kibu Dennis Prosper, mimi nakumbuka Bwana Cisco, baadhi ya mambo ambayo aliyafanya na kuiwezesha Stars ya Mwalimu Amrouche kutimiza lengo la mechi ambayo ni kupata sare au suluhu. Stars wakapata suluhu, wakatimiza pointi 8, wakafuzu na kuungana na Algeria. Katika mechi hii Kibu Dennis alikuwa msumbufu pindi wanaposhambulia kutokana na uwezo wake wa kukimbia, ana kasi kubwa, ana nguvu, haogopi, anaingia popote pindi anapokuwa na mpira kuhakikisha kwamba ana terrorize safu ya ulinzi ya timu ya taifa ya Algeria pale pale kwao. Ndiyo, alifanya hivyo kwa umadhubuti mkubwa, akiwasumbua zaidi mabeki kama akina Mandi, lakini mabeki kama Mohamed Tougai, lakini mabeki kama Kevin Daniel na wengine kwa ujumla, katika kuwasumbua haswa Ili ikiwa hiyo kwanza ni katika jitihada za kutafuta fursa kuifungia bao Stars, lakini pia kufanya hivyo ni sehemu ya ulinzi, kwa sababu inawafanya mabeki wa timu ya Algeria na viungo wao wa ulinzi kukosa fursa katika nyakati ambazo yeye anakuwa na mpira anakimbia kuelekea lango lao, kupata fursa ya kwenda kuidhuru Stars. Yaani kwa lugha nyingine alikuwa akizuia kwa kushambulia pale panapostahili, akitegemea zaidi kasi yake. Lakini sio hilo tu, pale ambapo Stars ilikuwa ikizuia kwenye transition ile, kubadilika mpira kutoka kushambulia kwenda kuzuia, ambayo Stars hii ndio kazi walifanya kwa kiasi kikubwa katika mechi hii. Kibu Dennis Prosper alikuwa achezi mbali, jukumu hilo alifanya kwa ukamilifu, na hivyo ikiwa ni mwendelezo tu wa kile ambacho siku zote anafahamika Kibu Dennis Prosper, kwamba yeye ni mtu wa kujitoa muda wote, ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye huwafanya makocha wa timu za taifa, wa timu ya taifa Taifa Stars, lakini katika klabu yake ya Simba, hata pale unapobadilika, kila anayeongoza Simba anajikuta tangu atue Kibu Dennis Prosper hakosi kupewa nafasi ya kucheza, kwa sababu hii kubwa kwamba timu inapokuwa haina mpira, zile zinaitwa off ball movement, mikimbio isiyohusisha mpira, Kibu Dennis hapo ni excellent, box lake linatiki vizuri sana. Sasa katika mechi hii aliifanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa. Ikumbukwe Stars walimiliki mpira kwa asilimia 19.5 tu, wakati wenyeji walimiliki mpira kwa asilimia 80.5. Around asilimia 80 kwa 20 tunaweza kusema hivyo tukiondoa hizo desimali desimali na nukta nukta. Stars walipiga mashuti 7, moja lililenga lango. Wenyeji licha ya kumiliki sana mpira, uchezaji huu wa Kibu Dennis Prosper na wenzake uliifanya Algeria kupiga mashuti 12 tu katika dakika 90, na katika hayo mashuti 12 moja tu lililenga lango. Sasa Kibu Dennis, kwa sababu ndiye tunamjadili hapa na ndiye uliyeniuliza, wacha nijaribu kuangalia namna gani dakika 90 alitumika. Kwa ufupi, alishiriki katika matukio 9 ambayo yaliwasumbua mno Algeria katika hizo dakika 90 za mchezo. Mimi nakumbuka vizuri, kati ya matukio mengi aliyoshiriki, 9 ndo naona nayakumbuka zaidi. Katika dakika ya 17 Kibu Dennis Prosper alifanyiwa faulo karibu na 18 na mstari wa 18 wa Algeria. Ndiyo, katika muda mchache ambao Stars walikuwa wakimiliki mpira kwenye eneo la Algeria ni pamoja na dakika hiyo ya 17 ambapo Kibu Dennis Prosper alikuwa akiliendea lango la Algeria kwa kasi mno, akafanyiwa faulo. Faulo ile nakumbuka ilipigwa na Simon Happygod Msuva. Kwa bahati mbaya sana mpira ulienda juu juu kabisa ya lango la Algeria na hivyo kuikosesha fursa Stars ya walau kupata bao. Hiyo ilikuwa dakika 17. Haitoshi, dakika 23 Kibu Dennis Prosper kama nilivyosema alikuwa akisumbua sana walinzi wa Algeria kwenye nyakati tofauti. Alikuwa akichanja mbuga upande wa kushoto, upande ambao ni kushoto kwa Stars lakini kulia kwa Algeria. Kule alikutana na Kevin Daniel. Kevin Daniel ni miongoni mwa wachezaji nyota wa Algeria waliozaliwa nje ya Afrika. Yes, yeye ni mzaliwa wa Ufaransa kule barani Ulaya. Lakini aliipata vya kutosha kutoka kwa Kibu Dennis Prosper, kwa sababu alipoona amezidiwa na Kibu Dennis Prosper anazidi kuchanja mbuga ili akaende kulidhuru lango lao, ama kwa kupiga cross ama kwa kuingia ndani, basi akalazimika kumfanyia faulo. Hiyo faulo ikapigwa na Novatus Dismas Miroshi. Aliipiga vizuri sana, ikaenda katika karibu na lango la Algeria. Stars katika kuchangamkia mpira ule ulimkuta Haji Mnoga. Alifika vizuri Haji Mnoga akiwa na urefu wa futi 6 plus aliufikia, lakini kwa bahati mbaya kwake alipoupiga haukulenga lango, ulikwenda nje. Hilo lilikuwa ni tukio la pili lilihatarisha lango la Algeria kutokana na kazi ya timu nzima, lakini hususan Kibu Dennis Prosper. Hiyo ilikuwa dakika 23. Dakika 29 Kibu Dennis Prosper alipiga shuti kali ambalo kama si jitihada za golikipa Anthony Mandrea wa Algeria, pengine Stars hii ndio ilikuwa fursa ya kupata bao. Mpira ulilenga lango, lakini kipa alicheza ukawa kona. Pale tunaposema Stars ilipiga mashuti 7, moja lililenga lango, basi hilo moja lililenga lango lilikuwa hili la Kibu Dennis Prosper katika dakika 29 kwenda 30. Kona nakumbuka ilipigwa na Novatus Dismas Miroshi kwa mara nyingine, ilikuwa kona nzuri sana na ikamaliziwa kwa kichwa na Ibra Bacca aliyekuwa ameruka akiwa huru, tunasema free header. Alipiga kichwa akiwa huru. Kwa bahati mbaya sana kwa Ibra Bacca, Taifa Stars na Watanzania, mpira huu ulikwenda nje. Yote hiyo ni matokeo ya madhara anayoleta Kibu Dennis Prosper. Katika dakika 33 Kibu Dennis Prosper akafanya tukio lingine. Hili la ngapi bwana Sisco? Unakumbuka nilikwambia dakika 17, dakika 23, dakika 29. Sasa hili ni tukio la 4 katika dakika 33. Tukio hili Kibu Dennis Prosper alionyesha ubora wake, uwezo wake katika kusaidia jukumu la kiulinzi. Katika dakika hii Stars walipigiwa kona. Kona ilikuwa hatari, lakini Kibu Dennis Prosper akiwa katika eneo la karibu na lango la Stars aliuokoa mpira kwa kichwa na hivyo kulifanya lango lao liwe salama. Alilihami kwa usahihi kutokana na mpira huo aliocheza kwa kichwa. Hilo lilikuwa ni tukio la 4 bwana Sisco na watazamaji wako. Katika dakika 45 Kibu Dennis Prosper alikuwa amechaji kwenda mbele kwa kasi mno kwenda kulidhuru lango la Algeria, lakini akafanyiwa hapana, katika dakika ya 45 akajikuta wakati akikaribia kuliendea akakamatwa offside. Muda huo alikuwa tayari ameshaingia kwenye 18 akikaribia kwenye touchline ili afanye maamuzi. Matokeo yake akakamatwa kwa offside ambayo marejeo ya picha za video yanaonyesha ilikuwa tunasema very close, ilikuwa karibu sana kwa mwamuzi, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni offside. Katika dakika huyu ilikuwa ni Kibu Dennis. Hili ni tukio la 5. Tukio la 6 ni dakika ya 50. Kibu Dennis Prosper alikuwa amefanyiwa tena faulo karibu kabisa na lango la Algeria. Hiyo ilitokana na kasi yake kulielekea lango la wenyeji. Faulo ndio ilikuwa ndo silaha pekee ya walinzi wa Algeria pindi Kibu Dennis anapoelekea lango lao, kwa sababu ana kasi kubwa mno. Bahati mbaya sana kwa Stars katika siku hii, faulo ilipigwa nje kabisa na hivyo kuikosesha fursa Stars kupata bao. Hilo lilikuwa ni tukio la ngapi bwana Sisco? Nadhani la 6 sasa. Yes. Tukio la 7 lilikuwa ni katika dakika ya 56. Katika tukio hili Kibu Dennis Prosper alikuwa amechomoka kwa kasi akaingia kwenye 18 kwa mara nyingine akikaribia touchline, lakini mlinzi mmojawapo wa Algeria akamwangusha tena, akamwangukia kwa juu kiasi kwamba ikaonekana kana kwamba pengine Stars wangepata penalty kutokana na jitihada hizi za Kibu Dennis Prosper. Hata hivyo, mwamuzi na waamuzi wasaidizi hawakuliona kwamba lilistahili kuwa penalty. Badala yake mpira ulichukuliwa kwamba umetoka nje. Penalty claim, malalamiko haya ya penalty hayakuzaa matunda kwa Stars. Lakini nani alisababisha? Ni Kibu Dennis Prosper. Hilo lilikuwa ni tukio la 7. Tukio la 8 lilikuwa katika dakika 79 kubwa. Katika dakika hii Kibu Dennis Prosper alikuwa kwa mara nyingine tena anataka kuchomoka kwenda kuidhuru Algeria, lakini kiungo ambaye alikuwa ni kwa mbele pale katika safu ya ulinzi Algeria, huyu anaitwa Ramiz Labi Zeruku, umri miaka 23, anacheza soka la kulipwa kule nchini Ubelgiji katika klabu ya Sporting Charleroi. Kiungo huyu mwenye urefu wa futi 6 alikuwa hana namna nyingine isipokuwa kumchezea faulo Kibu Dennis Prosper. Akamfanyia hiyo faulo, lakini matokeo yake akapata kadi ya njano. Siku hii Algeria walipata kadi za njano mbili, mojawapo ilikuwa ni hii aliyocheza huyu Ramiz kumchezea Kibu Dennis Prosper kwa nia ya kulihami lango lao, maana vinginevyo mwamba huyu Kibu D angeweza kuwadhuru ama kwa kufunga ama kwa kuwapa pasi wenzake ili waidhuru Algeria. Hilo ni tukio la 8. Tukio la 9 lilikuwa dakika ya 90 plus 3, yani dakika 90 zile za kuonekana kwenye ubao na dakika 3 kati ya dakika 4 zilizokuwa zimeongezwa katika mechi hii. Tukio hili lilihusisha kile kitu wanasema game management, yani namna ya kuhakikisha mnauendea vyema mchezo, mnaumiliki katika namna ya kufanya dakika ziende ili mpate matokeo mnayohitaji. Ikumbukwe bwana Sisco na watazamaji wako, dakika 90 za kwenye ubao zikaongezwa dakika 4, maana yake matokeo yalikuwa bado ni suluhu bila bila. Stars walikuwa hawahitaji kingine isipokuwa kuhakikisha matokeo hayo yanabaki kama yalivyo ili kupata pointi moja muhimu na hatimaye kufuzu kwa fainali za AFCON. Katika kufanya game management kuna njia nyingi za kufanya, lakini mojawapo ni kuhakikisha wachezaji wenye uwezo wa kuhold mpira, kubaki na mpira miguuni mwao, basi wafanye hivyo, ama kupiga chenga na kuwa provoke, kuwaghadhibisha wapinzani wafanye maamuzi ambayo yatazidi kuchelewesha mchezo. Kibu Dennis alikuwa mzuri kwenye eneo hili, akamgongesha kwa makusudi mchezaji wa Algeria na mpira ukatoka ukawa kurushwa. Tukio hili nalikumbuka vizuri na nalikumbusha kwa watazamaji wako. Mpira huu ulienda kurushwa na nani? Na Novatus Dismas Miroshi. Wakati akitaka kurusha, Mashabiki zaidi ya 50,000 wa Algeria walikuwa wamejaa uwanjani, walikuwa muda huo ni kama hawaamini kuona kana kwamba timu yao bora kabisa ya Algeria mpaka muda ule hawana bao na mechi inaelekea kuwa suluhu. Baadhi yao wakashindwa kuhimili kughadhibika kwao, kushangazwa kwao kwa kuanza kurusha chupa za maji kuelekea uwanjani. Na muda huu miongoni mwa chupa zilizorushwa zilirushwa kuelekea kwa Miroshi ambaye alikuwa akijiandaa kurusha mpira. Lakini Miroshi kwa uzoefu wake akiwa anacheza soka la kulipwa barani Ulaya, katika kuendeleza kile ambacho alikifanya Kibu D, kwa maana ya kufanya ile game management, kuendelea kuchelewesha mchezo kwa kuzingatia sheria, basi naye alipoona chupa imerushwa ikawa sababu ya kuchelewesha zaidi mechi. Akaacha kurusha mpira, akamwelekea mwamuzi na kumwambia hawezi kufanya hivyo kwa sababu hali yake ya kiusalama ilikuwa shakani, kwa sababu baadhi ya mashabiki katika eneo alilokuwa akitaka kurusha mpira ambao ilikuwa ni upande wa winga ya kushoto kulielekea lango la Algeria, ambao kwa Algeria ni upande wa kulia, baadhi ya mashabiki walikuwa wakirusha chupa. Hapo ililazimika mwamuzi ashindwe la kufanya bali kusubiri hali itulie. Algeria kwa busara kabisa na udha wao Riyad Mahrez ambaye muda huu alikuwa tayari ameshaingia uwanjani, alifanya kazi ya ziada kujaribu kuwatuliza mashabiki ili kutoa nafasi kwa mechi kuendelea kuchezwa. Hivyo Kibu Dennis na Miroshi katika eneo hili walifanikiwa kuchelewesha sekunde kadhaa, kwa sababu baada ya jitihada hizo za Riyad Mahrez, mwamuzi na wachezaji wengine, hatimaye mashabiki walitulia, chupa zikaacha kurushwa na mpira ukarushwa na Miroshi. Lakini wakati huo sekunde kadhaa zilishalika kuelekea kumaliza mechi. Hili ni tukio ambalo Bwana Sisco na watazamaji wako naliona ni la tisa muhimu sana kwa Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo utaona kwa mchezaji ambaye alikuwa akicheza kama kiungo mshambuliaji. Ikumbuke Bwana Sisco, upangaji wa mwalimu Adel Amrouche kwenye makaratasi ilionekana kana kwamba ni 4-2-3-1. Ingawa kwenye kucheza Stars haikucheza kama 4-2-3-1 bali ilicheza low block tunasema, yani kuzuia zaidi, ikishambulia kwa kushtukiza, kwa kuwategemea washambuliaji wake, wachezaji wake wenye kasi akiwemo Kibu Dennis Prosper. Kwa sababu inakumbuka mwalimu alianza na Beno Kakolanya kama golikipa, namba 2 alicheza Dickson Job, 3 Miroshi, 4 na 5 pale alicheza Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Baka. Halafu viungo walionekana kwenye makaratasi kama viungo wakabaji walikuwa wawili, hapa nazungumzia Sospeter Bajana na Mzamiru Yassin. Halafu viungo watatu wa ushambuliaji ndipo namkuta Kibu Dennis Prosper, hakuwa peke yake, alikuwa na Simon Happygod Msuva pamoja na Haji Mnoga. Halafu mshambuliaji kinara alianza Clement Mzize, ijapokuwa baadaye alikuja kutoka wakaingia wachezaji wengine wakiwemo kama John Bocco, aliingia pia Sopu, ingawa yeye alikuja kutoka dakika 75. Lakini kwa ujumla tu Kibu Dennis Prosper alifanya kazi kubwa, kwa sababu kama unaona hapo matukio 9 nimeyahusisha ambayo mimi niliyanoti, maana yake alifanya kazi kubwa kwa sababu Stars haikumiliki mpira kihivyo kiasi kwamba unaona kwa mchezaji mmoja kuhusika matukio 9 kwa muda mfupi ambao Stars walikuwa na mpira ni kiwango cha juu mno. Stars kama ninavyokukumbushia tena walipiga mashuti 7, moja lilolenga lango ndilo alipiga Kibu Dennis Prosper. Stars walipiga kona 7. Amini kona 6, wenyeji walipiga kona 7. Unaona, ingawa walimiliki mpira kwa kiasi kidogo, lakini kwenye matukio muhimu walikuwa wachezi mbali. Kibu Dennis Prosper alichangia sana walinzi wa Algeria kucheza faulo nyingi zaidi ya Stars, licha kwamba ni wao ndio walikuwa wakibaki zaidi na mpira. Kivipi bwana sisi kuna watazamaji wako? Mpaka mechi inakamilika dakika 90, Algeria walicheza faulo 21, wakati Stars walikuwa very smart, walikuwa makini sana. Walicheza faulo 7 tu. Yes, 7 kwa 21, unaona ni mara tatu zaidi wenyeji walicheza hizo faulo. Hizo faulo walizozicheza walilazimika kufanya hivyo kwa sababu ya madhara yaliyokuwa yakiletwa na washambuliaji, viungo washambuliaji wa Stars waliokuwa na kasi sana, akiwamo Kibu Dennis Prosper kama ambavyo nimetoka kuelezea. Kwa sababu wao wakishambulia wanapanda kwa juu wengi, mpaka mabeki wao kina Aissa Mandi pamoja na Mohamed Tagui wanajikuta wako juu zaidi karibu na katikati ya uwanja, kwa sababu ndiko ambako walikuwa wakicheza zaidi mpira kwenye eneo la Stars. Hivyo mpira ulipopigwa ghafla, shambulizi la kushtukiza, ikikuta kiberenge kama Kibu Dennis Prosper, wanalazimika kina Kevin Daniel kucheza faulo ili kulihami lango lao. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo bwana Sisco, kama ulivyotoka kuniuliza kuhusu Kibu Dennis Prosper, alionyesha kiwango bora sana. Na kukumbushia hata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako yeye ni miongoni mwa wachezaji walioisaidia Simba kufika robo finali ambao walitolewa na Wydad Casablanca. Kibu Dennis Prosper alionyesha kiwango bora, na mojawapo ilikuwa Kushiriki kwa ukamilifu kazi ya kusaidia kuzuia pindi Simba anapoteza mpira katika ligi ya mabingwa. Yes, akawa mchezaji nambari 3 kwa kile tunachoita kazi chafu kwenye football, yani kucheza faulo za kiufundi ili kulihami lango lao. Na kukumbushia tu bwana Sisco, namba 1 kwenye Simba katika ligi ya mabingwa, mechi 6 za hatua ya makundi na 2 za robo finali, kwa kazi chafu alikuwa Saido Ntibazonkiza alicheza faulo 19, namba 2 Clatous Chota Chama faulo 17, nambari 3 alikuwa Kibu Dennis Prosper alicheza faulo 14 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, Kibu Dennis Prosper katika mechi 30 za Simba kwenye ligi kuu, yeye alicheza mechi 24, alicheza kwa dakika 978, lakini alifunga mabao mawili, akatoa pasi saidi za mabao 3. Unaweza ukaona takwimu zake kama hazitishi sana hapa kwenye mabao na pasi saidi za mabao katika ligi kuu, ni kwa sababu majukumu yake mara nyingi, licha ya kuwa anaweza kufunga na kutoa pasi saidi za mabao, lakini yeye huwa anafanya ile kitu tunasema kuanseto, kuwakosesha utulivu walinzi wa timu pinzani na hivyo wenzake kupata nafasi ya kwenda kudhuru wapinzani. Lakini pia zaidi ni pale ambapo timu inakuwa imenyang'anywa mpira inalazimika kuzuia, basi yeye jukumu hili ulitekeleza kwa ukamilifu sana. Kibu Dennis Prosper, kongole kwake, alionyesha kiwango bora, alishirikiana vyema na wenzake na hatimaye Stars imefuzu fainali za AFCON. Tena imefuzu kibabe kwa sababu imepata sare ikiwa ugenini nyumbani kwa Algeria, timu yenye wachezaji bora sana wanaoshiriki katika ligi mbalimbali barani Ulaya, timu ambayo katika wachezaji walioanza dhidi ya Stars ni watatu tu waliozaliwa Afrika. Hapa namaanisha Mohamed Tagui anayechezea klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia, yeye amezaliwa Algeria. Lakini namaanisha beki Abdelkahar Kadri, yeye amezaliwa Algeria, ingawa anacheza soka la kulipwa nchini Ubelgiji. Lakini pia Ayman Mahias, mchezaji wa USM Alger, mshambuliaji, amezaliwa Algeria. Waliobaki wote wamezaliwa Ulaya, lakini wakakutana na moto wa nyota wa Stars akiwamo Kibu Dennis Prosper, alionyesha kiwango bora sana. Hivyo ndivyo naweza kumuongelea Kibu Dennis Prosper kuhusiana na mechi hii. Hakika alicheza kwa kiwango bora sana, nishati ya hali ya juu, kukimbia mwanzo mwisho. Work rate tunasema ilikuwa juu sana kwa Kibu Dennis Prosper, na hivyo kushangaza kuona yeye akiwa ni miongoni mwa wachezaji gumzo wanaosifiwa kwa kiwango bora walichokionyesha na kuiwezesha Stars kufuzu kwa fainali zijazo za AFCON zikiwa ni za tatu katika historia ya taifa letu tangu kupata uhuru mwaka 1961. Shukran jazila.
Hakika tunaposema uchambuzi next level unapatikana hapa hapa Data Sports, tunamaanisha umesikia dakika ya ngapi alifanywa hivi, kilitokea hivi dakika ya na mambo yako vizuri. Kama una TV yako bwana, ama kama kuna CD za mchezo ule yeke, alafu msikilize mzee wa data dakika ngapi, tafuta tukio lilikuwaje ili uweze kuona nondo na chuma kweli kweli, mzee wa data akiwa anaziweka sawa hapa. Tunaposema small small details, yani ni tunamaanisha uchambuzi wa vitu fulani vilivyojificha vidogo vidogo ambavyo pia vina maana kubwa sana katika mpira wa miguu. Bana, hii ni hatari, na mzee wa data ameongea yote haya akiwa na furaha baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu AFCON 2023. Kila Mtanzania ana furaha, na ukiwa na furaha bwana, alafu unapata uchambuzi yakinifu kama huu. Bana, ni hatari sana. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Nyuma ya kamera ni Brown James. Tukutane tena wakati mwingine kwenye chambuzi zinazoendelea hapa hapa Data Sports. Data Sports no blah blah.